Biko Boost. Sasa unashinda hadi mara 10 ya ushindi wako. Ni simu yako, buku na Biko unapata boost. Cheza.
Lakini maswali yamekuwa mengi sana. Kuna baadhi ya wachezaji ambao hawaonekani kwenye maandalizi ya msimu mpya wa ligi, ili hali bado wakiwa na mkataba. Ukitua katika kikosi cha Young Africans unakutana na baadhi ya wachezaji namna hiyo. Ukitua kwenye kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba kuna wachezaji na wenyewe wamekuwa wakitajwa. Mbona vipi, mbona timu ipo Uturuki huko, lakini mbona mchezaji fulani haonekani kwenye maandalizi ya msimu, haonekani kwenye camp, na hakuna taarifa ya uthibitisho kwamba huyu mchezaji haendelei na klabu. Manake hakuna zile taarifa za thank you, kuna nini hapo? Mmojawapo ni nyota Clatous Chota Chama. Sasa Imani Kajula wakati anafanya mazungumzo weekend alitaja rasmi kwamba Clatous Chota Chama atasafiri na timu pamoja na baadhi ya wachezaji akiwemo akina Ian Baleke pamoja na Willy Essomba Onana. Ni miongoni mwa wachezaji ambao walikuwa wameachwa Tanzania kutokana na sababu mbalimbali, lakini sasa hivi tunavyozungumza wako safarini wakiwa wanaelekea katika mazoezi ya Wekundu wa Msimbazi Simba katika nchi ya Uturuki. Nimeona pia taarifa ya Ahmed Ali akithibitisha juu ya safari ya wachezaji wa Wekundu wa Msimbazi Simba ambao wanaelekea katika nchi ya Uturuki, lakini kwenye majina ambayo ameyatangaza Ahmed, amemtaja Shifano Malone, mlinzi wa kati, amemtaja Ian Baleke, amemtaja Aubin Kramo pamoja na Willy Essomba Onana. Wameondoka hii leo Uturuki kujiunga na wenzao kwa ajili ya maandalizi ya pre-season. Vipi kuhusiana na Clatous Chota Chama? Tujikumbushe na sauti ambayo alikuwa ameizungumza Imani Kajula, CEO wa Wekundu wa Msimbazi Simba.
Chama tumetoa taarifa rasmi kabisa. Chama na mkataba na Simba na ni mchezaji wetu. Tunaamini kabisa katika muda mchache naye atakuwa ameenda Uturuki na kuungana na wenzake. Kimsingi ni kwamba wachezaji huwa wanakuwa na vitu ambavyo tunatakiwa sisi kama viongozi tuwasikilize, na kuwa yeye tu, kwa sababu Baleke passport yake ilikuwa imejaa, kwa ikabidi ahakikishe kwamba inapatikana mpya ili aweze kusafiri. Kwa hiyo tusimzungumzie Chama kwenye context ambayo watu wanajaribu kujenga. Kuna wachezaji kama Baleke nao walikuwepo, lakini naona watu wamekuwa so interested na Chama peke yake. Lakini niseme wazi kwamba Chama na mkataba na Simba, na Simba tunamthamini sana na tunaamini tuna kikosi ambacho Chama anatakiwa akichezee kwa sababu ni kikosi bora sana.
Bwana huyu ni CEO wa Wekundu wa Msimbazi Simba Imani Kajula akizungumza hapo kuhusiana na kukosekana kwa mwamba wa Lusaka Clatous Chota Chama katika maandalizi ya Wekundu wa Msimbazi Simba katika nchi ya Uturuki. Lakini hapo alikuwa anazungumza kwamba Chama bado ana mkataba, lakini Chama ni miongoni mwa wachezaji ambao watasafiri kwa ajili ya kuelekea katika maandalizi hayo. Kuna pointi fulani hivi ambayo CEO alikuwa anakuja nayo, alafu baadaye akaikataa akahamisha kwenye masuala mengine kwamba mbona Baleke na mwenyewe hajasafiri. Lakini kuna engo fulani ambayo CEO alikuwa ametaka kuigusa kidogo kwamba kila mchezaji ana masuala yake ambayo yeye mwenyewe anaweza kuwa anadili nayo binafsi, ikiwemo kama ni pamoja na management, sana sana ni hivyo. Hiyo engo amegusa kidogo alafu Sasa inawezekana hiyo ndio ya msingi zaidi ambayo labda imembakisha Clatous Chota Chama mpaka hivi sasa katika nchi ya Tanzania, au kuna engo nyingine ambayo ninyi mnaona hapa CEO ilibidi apite nayo hiyo moja kwa moja kutoa ufafanuzi zaidi?
Akaachana nayo. Na kwanza hii safari ya Simba kwenda Uturuki ni safari ambayo imekuwa ina mambo mengi sana. Kwanza pre-season lazima iwepo kwa ajili ya kuandaa wachezaji physically and mentally, na wakati huo huo tactically strong kuelekea na msimu mwingine unaokuja. Sasa wachezaji ambao walikuwa wamebaki, ambao hao wengine wanaenda baada ya wiki moja, na nadhani Simba atakuwa na pre-season ya wiki 3. Sasa tayari wiki 2 sidhani kama zitatosha kwa wachezaji ambao wameenda kujiunga wakati watu wenzao washaanza na program fulani. Lakini kwenye hiyo safari mwalimu hayupo. Mwalimu yuko Brazil. Sasa hakuna kitu kigumu kama kuandaa safari ya kwenda Uturuki au sehemu yoyote, lakini wale wanaostahili kujumuika na kutengeneza jambo kwa ajili ya msimu ujao wote wamegawana. Yaani kuna baadhi ya wachezaji muhimu ndo wanaenda sasa hivi na wengine bado kabaki, lakini kuna baadhi ya wachezaji wapo kule, lakini pia benchi la ufundi, mkuu wa benchi la ufundi ambao ni mwalimu pia hayupo. Kwa hiyo nadhani Simba kwanza mpaka hapo kuna sehemu ambapo watakosa output kwa kiwango fulani. Manake mafanikio ya kile walichoenda kukipanga kufanyika Uturuki hakitafanikiwa kwa asilimia 100 kwa sababu ya hayo. Lakini pia Kwa Chama nadhani kuna baadhi ya vitu ndani ya Simba havipo sawa. Haiwezekani from nowhere tu mchezaji ana mkataba halafu akatae kwenda kusafiri kucheza. Either kwenye mkataba huo ambao anautumikia kuna vitu hajatekelezewa, au huo mkataba hauliisha lakini bado mna mazungumzo.
Sio amethibitisha mkataba bado upo mwaka mmoja.
Mkataba bado upo. Bado upo.
Yes, ndio kasema hivi, kuna mawili.
Yeah.
Mkataba upo lakini kuna baadhi ya vipengele vya kimkataba hawajamtimizia, ndio maana mchezaji hajaondoka na timu.
Ujue Sizia, ili swala la Clatous Chota Chama lipo wazi tu. Mkataba wa Chama unaisha mwakani.
Yeah.
Na Ameifafanua vizuri.
CEO ameifafanua vizuri sana hiyo. Yeah.
Wakati Chama anarejea tena mara ya pili kwenye klabu ya Simba, alisaini mkataba wa miaka 2 ambao kwenda kuitumikia Simba. Sasa ujue mchezaji kabla hujasaini mkataba na klabu fulani lazima uweze kuangalia nini ambacho kilichopo kwenye mkataba. Yes, Clatous Chota Chama aliweza kuona kwamba kwenye ule mkataba unamfaa yeye. Na nasema kwamba kipengele ambacho kilikuwa ni kikubwa zaidi kwenye masuala ya ulipaji. Tunajua mchezaji anaweza akachagua aina hizi mbili za ulipaji. Aidha pesa yake ya usajili akalipua yote na akapewa yote na klabu, au kila mwaka aweze kupewa. Sasa kwa Chama yeye alisaini mkataba wa miaka 2, lakini kwenye kipengele ambacho kilichopo kwenye ule mkataba, Simba wanapaswa walipe pesa kila baada ya msimu kuisha. Msimu wa kwanza ule ambao Chama ameutumikia, Simba walitoa pesa ya usajili, lakini pia msimu huu ambao tunategemea msimu wako kuja wa mwisho huu ambao unakuja, Simba pesa wameshampa tayari Chama, wameshamalizana naye.
Ndio.
Sasa yeye Chama anachokidai kwamba kwa sasa hivi kile ambacho anakiona anachokifanya ndani ya Simba, yani anataka kae na viongozi wa Simba kwamba waongee, kwa maana kwamba ile hali tunasema kwa mustakabali wake kuhusu mkataba. Na tukumbuke kwenye mkataba wa Chama mimi nilizozipata kwamba hakuna sehemu yoyote ambayo Chama anaweza akakaa na viongozi wa Simba wakadili kwa masuala ya kimkataba. Yote hayo yalishafanywa tayari kule kwenye masuala ya ulipaji, lakini pia hapo mwanzoni kaza Chama alikubali. Sasa kinachofanyika sasa hivi kwa upande wa Simba wapo sahihi, wanafuata mkataba kwamba mwaka wa kwanza umeshaisha, mwaka wa pili unavyoingia sisi tumeshakutumia pesa ya usajili, wewe unachokifanya itumikie klabu ya Simba.
Ndio.
Na kuna taarifa ambazo zipo. Ujue Chama kata anasajiliwa, CEO wa klabu ya Simba alikuwa ni Barbara Gonzalez. Na wakati anaongea hayo mambo kwamba let's say mimi ikifika mwaka wa mwisho nazungumza kwamba mshahara wangu uweze kuongezeka hivi na hivi, vitu vingine ambavyo vipo vilikuwa ni kwa chini ya CEO ambaye ni Barbara Gonzalez, na nakupa hicho kitu kwamba wakati Chama anazungumza na Barbara hayakuwa ni mambo ya kwenye mkataba, mambo ya kwenye makaratasi kuandikiana, ni mambo ya mdomo.
Ambaye ameshapita muda wake. Ndio.
Leo hii Sizia unaenda kwenye klabu unaonesha kitu ambacho kipo bora zaidi. Mimi na kiongozi nataka wewe ukiperform kama hivi msimu unaokuja mimi nitakuongezea mkataba.
Okay.
Lakini kama mchezaji lazima upate haki yako kupitia kwenye makaratasi, unatia pale let's say wino ambao hata kama ikija kutokea sintofahamu yoyote wewe unakuja kuwakaba au unakuja kumkaba kiongozi na klabu yake kupitia mkataba ambao upo. Sasa kwa Chama ananungunika tu, lakini Simba wanafuata ule mkataba unavyosema. So kulikuwa kuna namna yote ya Chama kuweza kubaki da, wenzake wapo Uturuki. Cha kwanza hicho ni kitu ambacho sio kizuri kwake yeye, inabidi afuate mkataba. Lakini pia ukijaribu kuangalia kwa hichi ambacho kinaendelea kwa upande wa Simba, mimi naona tu anaendelea kuumiza kichwa kwa upande wa Chama, kwamba kila kitu kipo kwenye mkataba, alafu pia Chama analeta mambo ambayo hayastahili. Pengine Simba sasa wabadilike. Kuna nyakati unaweza ukasema kwamba kuna mchezaji analeta impact kubwa sana ndani ya klabu, lakini mwisho wa siku mambo anayoyafanya hayastahili kabisa kufanywa.
Lakini Marco, huoni hii ni nafasi nzuri sana ya Simba kujitathmini kama mchezaji ameomba kukaa kwa ajili ya kuzungumza mustakabali wa mkataba wake, kwa sababu tayari amebakiza mkataba wa mwaka mmoja.
Yeah.
Maanake ni nafasi nzuri zaidi wakati kama huu kuongeza mkataba wake zaidi kulingana na mkataba ambao umesalia. Tumeona kwa wachezaji mfano kina Shomari Kapombe, Mohamed Hussein Zimbwe Junior ni baadhi ya wachezaji ambao wameongezewa mikataba yao. Nadhani huu ulikuwa ni wakati sahihi zaidi wa Simba kama mchezaji ameomba kuketi chini kuzungumza kuhusiana na mustakabali wa mkataba wake, wao kujadiliana naye na kumuongezea zaidi mkataba. Watakapoacha, itakapofika kipindi ambacho ni ruhusa kuzungumza na klabu nyingine, itakuwa ni safari ya Mwamba Lusaka kuondoka katika kikosi cha Simba.